Watu wanalima mashamba na kufanya kazi ili waondokane na umaskini, hawataki vikwazo. Wakati wa kulima hatuwasaidii, wakati wa kupalilia hatuwasaidii, wakati wa kuweka dawa hatuwasaidii, wanapokwenda kuvuna hatuwasaidii, wakishavuna wanataka kuuza na sisi tuko hapo. Sasa shamba lako langu, kahawa yako yangu. Kama kahawa ni yangu, nitamuuzia atakayenipa bei nzuri. Hata kama huyo anayenipa bei nzuri anatoka mbinguni, nitamuuzia. Na nisikilizeni vizuri kwa makini, ndugu mkuu wa mkoa, tutakulinda bwana. Hakuna kitu kinaitwa magendo. Magendo ni nini? Mimi naenda kuuza kahawa yangu ninakotaka, wewe unakuja unaniambia unauza kahawa ya magendo. Inakuwaje magendo kahawa yangu? Sijui mnanifahamu wananchi. Mtu ana kahawa yake anatafuta ni bei nzuri. Wewe kama unataka kununua kahawa yake, mpe bei nzuri. Ukiona anakwenda kuuza mahali ambapo wewe unaona sio sawa, basi shindana na hiyo bei. Kwa hiyo mtu anatafuta bei nzuri. Wanakuja watu wa ushirika wanasema, unajua lazima tuzuie kahawa ya magendo. Kahawa yangu inakuwaje ya magendo? Mbona vitunguu havivi wa magendo, mtu akienda vitunguu kuuza? Sasa sikilizeni, haya mambo ya magendo tuachane nayo, hakuna magendo. Najua serikali na halmashauri wanataka ushuru. Tengenezeni utaratibu mzuri, ndugu viongozi, watu wauze kahawa zao. Na wafanya watu wanahangaika kuuza kahawa usiku kwa sababu ya kuwaogopa ninyi. Kahawa yangu mimi nahangaika nayo kupita mtaani huko, haifai hiyo. Tusiwaingilie wananchi kwenye maslahi yao.